Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kheri hizi tafsiri za ndoto ambazo tunazitoa ziwe ni tafsiri ambazo zinaleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia vile vile inatoa msisitizo tena kwamba ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi, upate mambo makubwa kama haya, na utapata faida kubwa sana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul ZUHRUF. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul ZUHRUF, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Kwa insha Allah sikiliza kwa makini upate faida kubwa kama hii. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul ZUHRUF kana sadiqan fi aqwalihi. Anasema mwandishi, waman raa, mtu yoyote atakayeota ndoto, kaannahu yaqra'u Suratul ZUHRUF, mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul ZUHRUF, basi kana sadiqan fi aqwalihi, mtu huyu atakuwa ni mkweli katika kauli zake, atakuwa mwaminifu katika watu kutokana na kauli zake ambao anazisema. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anaota kwamba anasoma Suratul ZUHRUF, maana yake kwa kana sadiqan fi aqwalihi, mtu huyu atakuwa ni mkweli katika kauli zake, hatakuwa muongo, hatakuwa ni mtu mwenye kudanganya watu, hatakuwa ni mtu mwenye kusema uongo mbele za watu, atakuwa ni mkweli. Na siku zote Mtume anasema innal birra inna sidqa yahdi ila albirr wa innal birra yahdi ila aljanna, kwamba hakika ukweli unampeleka mtu katika wema na wema unampeleka mtu peponi. Wa innal kadhba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nari, na hakika ya uongo unampeleka mtu katika uovu na uovu unampeleka mtu motoni. Kwa ili uwe mkweli sawa, basi jiepushe na mambo ya haramu. Na ukiota ndoto kama unasoma Sura ZUHRUF, basi tambua kama tafsiri yake kana sadiqan fi aqwalihi, wewe uliota ndoto utakuwa mkweli katika kauli zako, watu watakuja kukuamini na wewe utaonesha uaminifu wako kwa kauli zako zilizokuwa kweli. Kwa tuombe Allah tujalie kheri, tuwe ni wende kupata faida kupitia YouTube channel yangu. Hakikisha kama huja subscribe hapo chini, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze na ile alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kila nitakapoposti darasa hizi. Lakini pia jiunge na grupu langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi. Kwa hiyo tafsiri ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Sura ZUHRUF, basi tafsiri yake ni hiyo, atakuwa ni mkweli kwenye kauli yake, watu watamwamini na Mwenyezi Mungu atamwamini pia. Tuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.